Makweli unalipa njoo mbele, unaogopa kisura kangedere, au ndo shepu ya mchicha matembele, au mwenzetu kipara au na nywele. Mama weza kwa najiachia, wewe unajificha ficha, au hiyo shepu ya bandia, we dada umeibandika. Kumelwa najiachia baby face, na shepu nyuma mkia body face.
Mi naitwa Midi MILOLA aka MILOLA, nafanya mziki wa singeli. Mimi kiukweli kwa hapa Dar es Salaam ni mzaliwa wa Kinondoni Shamba. Ndo nyumbani kwetu Kinondoni Shamba. Lakini mimi nimetokea Kilwa upande wa familia yangu. Tumetokea Kilwa, mimi ni Mwera. Kilwa kule ndo nyumbani. Na upande wa bi mkubwa ni mtu wa Zanzibari, Zanzibari ndo nyumbani. Unajua sasa hivi kuna vizazi vipya, kuna wasanii wengi wakali, ila kwa sababu miziki tushaizoea ni ile ile miziki ile, kuna bakola nini, lakini kuna ladha sasa hivi ambazo zimekuja yani kwa muundo tofauti. Yani kwa mimi kuna dogo mmoja namkubali sana, nikisikiaga nyimbo zake na napata feeling, naona da, mdogo wangu anafanya kazi nzuri sana. Anaitwa D Voice. D Voice mimi namkubali sana, ni uimbaji wake, yani na enjoy nikimsikiliza na fly, naona ananifanya nijisikie na mimi kuimba, nipate feelings za kuimba kama yeye au pengine zaidi ya yeye. Ya D Voice namkubali sana. Unajua kufikiria kufanya show za mikoa shafikiria sana, kwa sababu ngoma zetu kiukweli kwa hapa Dar es Salaam zipo maeneo mengi zipo, ila hata mikoani pia ngoma zinaenda sana, kama Mtwara tushapigiwa sana simu Mtwara tukafanya kazi kule, Morogoro tushakupigiwa simu tukafanya kazi kule. Tunafikiria hilo swala ya ipo hivyo. Kuhusu albamu, yani hivyo vitu vipo kiukweli, lakini kwenye singeli ninavyohisi mimi wangu mimi ipo kwenye ndoto, yani kama singeli tunaweza tukafanya albamu na nini na nini na kila kitu, lakini kwangu mimi kiukweli bado mambo ya albamu kwanza ni bado, kwa sababu tupo bado kwenye kujibrandi nini tujulikane, alafu kisha mambo hayo inawezekana, yani inawezekana. Kwa mimi nafikiria, kwa sababu mimi nina uhaba kwanza wa video, nahitaji video nyingi sana na pia nahitaji collab nyingi sana ili nifike mbali, na pia nahitaji support kubwa sana kwa mashabiki, kwa sababu bado sijaonekana sana, bado yani sijaonekana sana mtaani. Hamna hofu, sina hofu, ila naamini wanachokifanya kwamba ni kitu kizuri, ila na mimi mwenyewe naamini kitu ninachokifanya pia mimi kwamba uwezo wa kufanya kitu anachokifanya kama Kidene nao, na pengine Mwenyezi Mungu akijalia nikafanya zaidi ya Kidene au Kibuyu, uwezo huo upo na naamini hivyo. Kwa hiyo siwezi nikawa na hofu nao watu, ila na respect wanachokifanya kama Kibuyu, Kidene, ni vitu vikubwa wanavyofanya katika singeli, na respect hivyo vitu. Ni vitu ambavyo kama kusemwa labda na marafiki, bwana wewe acha hiyo, acha habari za kuimba bwana, ni bora ufanye vitu vingine, mbona mchizi unakopo, yani tunaona kama kipaji una au vipi? Yani ni vitu ambavyo vinakuwa vinaniumiza roho, lakini unajua wanaokuchukia au wanaokuwa hawajaona kipaji chako sio wote, ambao kuna wengine ambao wanaona kabisa kwamba mbona mwanangu una kipaji, mbona una kipaji kikubwa, kipaji chako kikubwa sana, lakini mwanangu umekosa support, ila jitahidi. Umeona, hivyo vitu vinakuwa vinaniumiza kwa upande mmoja au mbili, kwa watu ambao wananipa changamoto, lakini pia hapo hapo naamini kuwa kwamba hizo ni changamoto.
Hizo tuhuma nimesikia na najua hizo kama ndo sina uhakika kama ni kweli anafanya hivyo au vipi, lakini mimi siwezi kuhofia hivyo kwa sababu kila mtu ana kipaji chake na Mwenyezi Mungu alivyomwandikia kwamba yeye anaweza nikampa tukafanya ngoma labda akafanya yeye akahisi kwamba yeye ndo atakuwa amemaliza. Sio hivyo. Hamna, hivyo vitu vipo kiukweli, hivyo vitu vipo na tunaviona kila siku kwamba wasanii ndio masuperstar na masuperstar ni kawaida yao kujisikia, kwa sababu kila mtu wanaangaliwa wao yani katika jamii. Lakini nachoamini mimi, kama mtu una kipaji, kipaji chako ndicho kinachoongea. Kwa hiyo nachoamini mimi, mtu nikimsikilizisha nyimbo yangu labda kama mzee wa Bwax, nikimsikilizisha nyimbo yangu, bwana bro, hapa nataka tufanye hivi na hivi, naamini kwa kipaji nilichokuwa nacho, naamini wazi kuwa atanielewa, hawezi kunivimbia, atanielewa, tutafanya kazi. Ipo hivyo.